Sawa, wakati Wasafi Festival ya mwaka jana tunaianza, watu walitembea Dudu Baya, misemo yake Konki Master, Konki nini, you understand? Lakini ilifikia hatua baada ya kutokea msiba, I mean kabla marehemu Ruge hajafariki, you understand?
Yeah.
Kuna maneno ambayo Dudu Baya aliyaongea na ikaonekana kwamba baada ya maneno yake kuyaongea kuna kama data fulani ilizimwa.
Wapi?
Na I don't know, na najaribu kuiweka sawa kwanza. Unanielewa? Ile support yako Chibu, kwa kumention sijui kuandika vitu fulani kuhusiana na Dudu Baya havikuwepo. Na tukaambiwa kwamba pia hata Asaf Media na nini kuna hivyo vitu pia, mbona kama alizingua, hebu kwanza huyu tumwache. Kuna hizo story kweli?
Mimi sidhani masuala ya Dudu Baya yeye kuzungumza chochote na kwa marehemu labda yeye kwa anadili chochote na sisi ni hapana, kwa sababu yani ni tofauti kabisa.
Yeah.
Sijui mimi hivyo vitu kabisa, na Dudu Baya ni mtu ambaye kama brother, kwa sababu nimemkuta katika mziki na amenizidi katika umri pia.
Yeah.
So sijawahi kukutana na vitu kama hivyo, na siamini kama eti labda matatizo yake binafsi yanaweza kusababisha huko katika media ya wasimpe nafasi. Sijajua, mimi kikweli sijui chochote.
Okay, sawa. Tubaki hapo hapo. Wakati msiba umetokea that day,
Yeah.
ulionekana uko Zanzibar.
Yeah.
Understand?
Yeah.
Ulionekana uko Zanzibar.
Yeah.
Alafu tukaingia late pia kwenye msiba wa marehemu Ruge. Ilikuwa ni very late pale tulivyoingia.
Yeah.
Watu walikuwa wanaona hivyo.
Yeah.
Watu na complain pia zikaanza na vitu vingi pia vikaongelewa kwamba mjomba ametoka Zenji, alikuwa na ball nini, unanielewa? Alafu mwisho wa siku show love.
Mashow love. Show love.
Alafu mwisho wa siku mbona kama blaza katokea ghafla nini, alafu michezo imeshaisha, inakuwaje? Mbona kama imekuwa disrespect? Ilichukuliwa hivyo. Hebu tuiweke sawa na ilikuwaje, what's happening?
Na kwamba wanadai pia hukupata nafasi ya kuaga.
Na wanasema pia wanasema kwamba ulikuwa hauna plani za kwenda, ni kama alifosiwa kwamba oya huu mchezo.
Aha. Na hata alipofika pale nasikia alikaa kwa nyuma pale akatuliza kwamba bana ndani pamejaa kidogo, sasa sijui tunafanyaje. Yaani atuambie pia ilikuwaje hiyo.
Well,
Alafu mheshimiwa pia tayari alikuwa ameshaingia, yani vitu vikawa vinaingiliana vingi havieleweki, lakini tuko na yeye kwenye MIC.
kweli. Of course kulikuwa kuna baadhi ya situation, unajua katika shughuli zozote mikwaruzano haikosekanaje, kupishana kauli na kupishana vitu fulani haikosekanaje.
Sure.
So kulikuwa kuna hayo mambo kidogo ilikuwepo. So ulivyotokea masuala ya msiba pia, wakati mwingine najua haikuwa rahisi, pengine mtu anaweza kuwa anataka kwenda lakini huwezi kujua wao wanaweza kaipokea vipi, najua. So ilikuwa huwezi tu kukurupuka kwenda kwenye msiba, na kama unavyojua sisi wengine tunakuwa tuna attention kubwa, unaweza ukaingia ukaonekana labda umefanya vitu vingine. Kwa mtu kwa anawaza, niende kwenye msiba nisiende kwenye msiba. Naweza kaenda kwenye msiba na nikatafsirika kitu kingine, kwa sababu no matter nyuma tulikuwa tuna vitu gani, lakini mtu anapofariki bro, hataki kuleta matatizo yako tena, ushaelewa? Lazima matatizo yake pembeni afu mkazikane, kwa sababu mwisho wa siku wote mtakufa, ushaelewa? Ila sasa situation ile ilikuwa imekaa kitofauti kidogo, kwa sababu ilikuwa sio tu yeye na watu wengine wanaizunguka ile sehemu. Kwa hiyo mtu anaona, unataka kwenda lakini kama unaweza kaenda kuonekana kama baba snitch labda, unajua hivi vitu kama hivyo. So of course nilikuwa niko Zanzibar, lakini nikaona kama anyway atakapotaka mtu kunichukulia hivyo ni sawa, lakini at the end of the day mimi nitaenda zangu pale, nita kama mwanadamu mwenzangu amefariki nitaenda, baada hapo nitaondoka. La nilikuwa nimeenda pale, lakini bahati mbaya sasa kutoka Zanzibar kupata ndege ilikuwa ni tabu kufika. Kwa nikafika tumechelewa, na wakati naenda kiuhalali mimi sikuwa nataka kuingia ndani kwa sababu nilijua nishachelewa. Kwa ukiingia ndani unaonekana kama sasa wewe nani unakuja dakika za mwisho. Ila alokuwa anatuongoza kutupeleka njia, alikuwa tunakaa sehemu fulani nje tukishatafutiwa, alotupeleka ndo kakosea akatupeleka kwenye mlango. Vile kwenye mlango pale, of course watu wako ndani, vitu vinaendelea, huwezi kutaka kuingia. Wakasema huwezi kuingia kwa sababu kuna vitu vinaendelea. Kaka pembeni, bado pembeni wakanifuata tena, wakaniambia bana sasa hivi unaruhusiwa kuingia. Wakanifuata tena niingie, nikasema kwa sababu mwanzo ulisema nisiingie tena, nikaonekana tena naingia tena so fresh tena, nikata nachukua kama fujo zogo, onekana wanatafuta kama booster tena, unajua.
Yeah, true.
Ya kwa kabla au sije mbona hapa niko comfortable tu, mimi nimekuja na watu wameona nimekuja fresh. Baada ya kumaliza nikapanda tena ndege nikarudi Zanzibar, kwa hivyo.
Okay.
Lakini nahisi kama hii story tumeianzia katikati.
Yani one time, yani kama inataka kuruka hivi, inataka kutoka, kama anajaribu kuishape kidogo.
Mimi ninavyoona. Kama vile kuna kitu tumeruka. Hebu kiweke sawa Jonijo.
Hebu tuiweke sawa, tuiweke sawa kabisa.
Unajua nikwambie kitu kimoja, sikia.
Yeah.
Marehemu Ruge Mutahaba baada ya kufariki, probably ndo kipindi ambacho watu wengi wali realize ni mtu labda ana ukubwa kiasi gani kutokana na msiba wake pia ulivyopokelewa.
Mwenye mchango mkubwa sana.
Tuliona mpaka wamama wakatandika kanga barabarani and stuff like that. Then hapo hapo ikaja kujitokeza watu wakaja kufahamu kwamba ana mchango mkubwa sana kwenye entertainment industry kwa wasanii wengi.
Yeah.
Moja, tunataka tufahamu la kwanza ni kwamba mchango wake kwako na kwenye mziki wako ni upi na ni mkubwa kwa kiasi gani?
Na yeah, kabla ya hapo nagandamizia tena, understand?
Mhm.
Yeah, tunagandamizia tupate mchoro mzuri, si ndio?
Sure.
Yeah.
Ishepu, ishepu.
Tuishe vizuri. Wakati Ommy Dimpoz kuna kipindi alikuwa anaumwa sana na taarifa pia zilitufikia na nini, na wewe ni mmoja wapo ambao uliposti, lakini baada ya hapo nyuma ulikuwa mpo tofauti wewe na Ommy Dimpoz.
Sure. Yeah.
Kuna kitu ulikuwa haviko sawa, hamna mwelekeo kidogo, you understand, lakini uliposti.
Sure. Yeah.
Lakini kwa upande wa Ruge tunaamini kwamba marehemu Ruge alikusaidia sana back in the days, labda kwenye michongo yenu na mlifikia vitu vingi sana kuvifanya. Lakini posti yake haikuonekana kwako. Hiyo ni watu ambao walikuwa wanasubiria sana kwamba mbona
Yeah.
Kweli.
uposti, mbona uposti, mbona uposti, you understand, lakini haikuonekana hivyo.
Eh.
Unajua kama nilivyosema nyuma kidogo kulikuwa kuna vitu kidogo ilikuwa vimepishana vitu kama hivyo ambavyo huwezi kuviweka sana. Mtu akishafariki tu vinakuwa vimeshamalizika. Swali lako mwanzo ulize ni lipi?
Ana mchango gani kwenye mziki wako?
Mchango. Asikudanganye mtu. Kila mtu aliyekuwepo kwenye entertainment, either ni mtangazaji au anafanya nini, ana mchango mkubwa katika maisha yangu.
Oh.
Okay.
Yaani mtu yeyote, mtangazaji, shabiki, kila mtu ana mchango. Kila mtu naamini mchango wake ni sawa kwangu, kwa sababu pasipo yeye naamini mchango wake unasababisha mimi nimefika hapa.
Okay.
No matter vitokee vitu gani vya nyuma, yani mimi kila mtu kwangu ana mchango. Yeye tu ndo baadaye kaja kidogo ikatokea mapishano, kutokea mapishano na situation ikafika kwa vile, na ulipotokea msiba kiukweli sikuweza kupost kwa sababu unajua kila mtu ana namna yake ya kuexpress hisia zake.
True.
Okay.
Mwingine anataka kuposti, alafu kuna time ule msiba ulikuwa mkubwa sana mpaka ukawa saa wengine wanatafutia kiki humo humo. Yaani mwingine anataka posti aonekane mwema. So kila mtu pengine mimi niliumia ndani ya moyo wangu tu nikakaa naona da, jamaa amefanya, unajua hivi vitu kama hivyo.
Yeah.
So sikuposti, nafikiri sio mimi na kuna watu wengine pia inawezekana hawakubahatika labda hawakuposti wala hawakuwa na hisia za kuposti.
Block 89.